للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Oa katika udhibiti.
Asante. Una ukiwa na malengo,
Naam, lazima uwe nawe ni mdhibiti, ni rajulun hazim,
Kwa vidhibiti.
mtu ambaye wenye kuweza
ni madhubuti.
Kwenye msimamo.
Hazim, hazim manake ni mtu madhubuti.
madhubuti mwenye. Asante.
Faqasa liyazdajiru wa man yaku haziman falyaqsu ahyanan ala man yarham.
Falyaqs ala man yarhamu.
Naam, nuwasi.
Naam.
Lakini sisi watu wa kuona ni kidhaifu, wababaishwa na mtu kawaida, walia. Mwanamke amekuudhi pia endalia peke yako, huwezi hata
Asante.
Subhanallah.
kufanya.
Asante.
Naam.
Kauli ya mwisho nakupa sekunde 30.
Ni hivyo kama alivyosema Sheikh kwamba anayeoa lazima awe kwa vigezo maalum, kwa malengo maalum.
Na mwanamke ana vigezo maalum.
Na mwanamke lazima ana vigezo maalum.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wa atamu taslim, tukiwa katika kipindi chetu ambacho kinakujia wakati kama huu ambacho kimebeba unwani Albayinat, kikiwa na idadi ya mashekhe ambao wamebobea, wabobezi katika elimu ya sheria, ikiwa na Shekhe Ali Nasr pamoja na Shekhe Ali bin Zubair pamoja na mimi ndugu yako naongoza kipindi hichi. Na katika kipindi kilichopita tulisimama kwenye aya ya 5 min surati Al-Maida, tukayanakishi mengi mpaka tukaweza kuyamaliza. Tukasema katika lugha ya utafiti yameisha. Na leo tutaanza kwenye aya ya 6, inazungumzia masala ya tahara. Na hii ni moja katika munasaba wa baina surati Nisa na suratu Al-Maida. Surati Nisa imezungumzia tahara kwa ujumla, lakini hii ndio imekuja kuleta tafasili za ile tahara yenyewe ikoje, na ndani yake kuna matukio mengi katika hii aya ya udhu. Pamoja ndugu yangu mtazamaji, unaweza kujiuliza kwamba hii aya ya tahara imeshuka na hii sura ni madania udhu. Je, watu walikuwa wanatawadhaje wakati kama mafunzo yalichelewa? Sababu watu Makka walikuwa wanasali, walikuwa wanatawadha, lakini mbona aya yenyewe ya kuja kufaradhisha ule udhu imekuja kushuka Madina, na inaambiwa Suratul Maida min awakhir sura nuzulan, ni katika sura za mwisho mwisho kushuka kwa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam. Ndani ya aya ya udhu kuna mambo mengi ambayo tutakayo kujifunza, bali mmoja katika baadhi ya wanawachuoni katika aya hii moja tu ya 6 Suratul Maida, ambaye ni Sheikh Abdurrahman Sadi, katika tafsiri yake ametoa faida zaidi ya 50. Laiti kama tutaweza kudondoa zote tu, tutachukua masiku mengi na vipindi vingi sana kuweza kusherehesha, lakini tutajitahidi kadri inavyowezekana kutaja kwa ufupi yale ambayo itakuwa yana uzito katika hii sura ambayo ni moja katika nidaa ya Allah kwa waja wake waumini, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum. Lakini pia katika baadhi ya vitu ambavyo tunaviona katika hii sura, imeanza katika aya zake za udhu kutaja kiungo cha mwanzo kabisa, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu.
Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam akaja akazungumzia baadhi ya mambo ambayo takiwa kabla ya kuosha uso utangulize viungo hivyo, na baadhi ya wanawachuoni kama vile Imam Ibn Hajar al-Asqalani akataja baadhi ya vitu vizuri sana, akasema kuchukua maji kuosha vitanga vya mikono ni katika njia ya uhakiki, na vile kuyatia kwenye kinywa, kuyaonja, kuyatia kwenye pua, kuyanusa, yani vyote vile viungo hivi, kuta kwamba ukitawadha uwe na uhakika na yale maji ambayo umeweza
Pua kuyanusa kabla hajafika kwenye uso.
kabla hajafika kwenye uso. Asante. Na hii ni kuangalia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ukina, yani yana hekima kubwa mno, na hata maumbile ya binadamu, yani chakula kinachoingia mpaka kinusu, yani pua iko karibu hapo.
Pia kuosha mikono, sasa hivi ilmu ya leo imetupa ufahamu mwingine kwamba ilivyokuja korona, hawa watu wanaopenda kutawadha maji wengi korona haipati sana, kwa sababu kila kitu kuosha
Anaosha mara kadhaa.
yani
Tena tuambiwa na maji tiririka, sio utie maji utie
na sisi tukitawadha tunatiririsha
Ahsan, ahsan. Wallahi yani
Sasa kuna neema, yani ukiuchunguza Uislamu ni maisha yalitimia. Nitakupeni mfano, waona hizi kucha, kuna watu wengine ukimwangalia kwenye vidole ana makucha makubwa. Haya makucha yenyewe yana bakteria, yana wadudu ambao ni sumu kwetu sisi. Sasa moja katika sunanil anbiya ni taklimul adhafir,
Sunanu fitra.
mashallah,
ambayo ni fitra. Sasa kwenye kuosha kuna mambo mengi sana,
alhamdulillah. Kwa leo
mpaka hata kwenye chakula, anayeosha mkono akala kwa mkono, chakula kinasagwa haraka zaidi.
naam, kwa leo katika aya ya 6 min surati Al-Maida ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuifungua kwa nidaa, akawaita waja wake akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn.
Na
Kisha baada hapo ikazungumzia mtu akiwa na janaba au mtu ameweza kufanya tendo la ndoa au mtu yuko ndani ya safari amekosa maji, basi atayammamu saidan tayyiba mpaka mwisho wa. Nafikiri baada ya itlali Sheikh Ali Nasr, sini nikupe nafasi tuipite mbio, sababu kuna ndugu yetu mwingine kabla ya kuingia kwenye ahkami zote hizi ataka apate tu ile nubdha ya hili maneno kwa maneno, alafu baadaye tutaogelea sana.
Tas
Hii aya ni nzito sana hii.
kabisa.
Asante
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum, enyi ambao mlioamini, mtakapotaka kuswali basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiqi, na pia osheni mikono yenu mpaka kwenye mirfaq, ambapo ni hivi vifundo vya hapa mkononi vya mwanzo hapa vinaitwa marafiq au mirfaq. Halafu pia Mwenyezi Mungu akasema wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, pia pakeni vichwa vyenu.
watu waosha siku hizi
Naam
tena, aosha mara tatu.
Sheikh, kidogo mudakhala nimeupenda sana.
kabisa, naam. Kwa hiyo anaposema imsah
Masaha min muqaddimati ra'sihi ila qafa, amepaka mwanzo wa kichwa mpaka kwenye kisogo,
ila qafahu. Na riwaya nyingine sema fa aqbala bihi ma adbar.
na akenda mbele na nyuma.
Naam, na nyuma, naam,
Hiyo akbala bihima wa adbara, yani ameanza mbele na alafu pia akaanza nyuma akaja mbele.
kaja mbele, naam,
Ay aqbala fadhaba ila dubur wa adbara dhahaba ila alqubul.
sah. Kwa hivyo kichwa wa arjulakum ila alka'baini, na pia osheni, yani wanasema wao hapa inaunganisha atfu ya faghsilu aidiakum, faghsilu wujuhakum wa aidiakum wa arjulakum ila alka'bain. Na kuna maneno mengi hapa ya kilugha, nafikiri hayatakuja kuyazungumza tukipata wakati.
Pia wamesema katika qiraa, hatujui kwa nisabia au vipi, kwamba wa arjulikum ila alka'baini, kwa maana iwe Sheikh Uthaymeen kalieleza hilo, iwe kwamba huku paka ikiwa una hofu, masha ala alkhufaini, sio tena uvue uoshe, kwamba wamsahu biruusikum wa arjulikum, au kwamba jura bilmujawara, kwa sababu iko jirani na ruusi, ikafuata hivyo.
Naam. Arjulikum ila alka'bain. Naam, naam. Jura bil mujawara.
Lakini pia akasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwamba ikiwa kwa kasri, kwa maana hasa ni kwamba akiwa amevaa hofu basi apake kwenye mguu.
Mashallah. Kwa hivyo
Na labda Sheikh Afwa, tutaendelea kwenye tafsiri.
you know,
Katika baadhi ya lataifi kulikuwa na hikima gani ambayo imetajwa na mimi nimeipenda sana lataifi, kwamba kuingizwa kiungo cha kuosha, cha kupangusa wakati kuna vya kuosha havijaisha. Sio, nimeeleweka?
nimeelewa.
Yaani kuna kiungo cha kuosha kikaekwa mwisho, alafu katikati kikaekwa kiungo cha kupangusa. Wakati ilikuwa kama ni nadhmi ya kiubinadamu, ungetaja vya kuosha mpaka vikamalizika, alafu ndio ukaweka cha kuosha peke yake. Sasa katika baadhi ya vitu ambavyo vimetajwa, wakasema kwamba baadhi ya za wanachuoni kwamba imewekwa hapa kwa sababu miguuni ni madhinatul israf, yani ile kwamba mpanguse kichwa alafu muoshe miguu, manake kama ulivyokuwa umepangusa huku, yani kwamba umetumia maji machache, basi miguu imeogopewa isije ikawa ukatumia maji mengi, kwa leo ikaingiwa kama vile kupunguzwa ile kasi.
Tupunguze ile kasi.
Na
Mashallah.
Lakini pia ni libayani alhukmi
pia libayani
kwamba hii ni mashi na ile ni ghasli. Pia vile vile aya hii inafundisha taratibu,
tartib
Tartib, sawa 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 sawa.
kuonyesha kwamba kikitoka kichwa ni mguu, lakini hukumu ya kichwa ni kupaka na hukumu ya mguu ni kuosha.
yenyewe.
Kuosha
Na pia ni kama ingekuja pia kwamba ikawekwa katika huo taratibu kwamba viungo vyote vya kuosha, yani ingekuwa kichwa kingechelewa
kwa mwisho, ndio taratibu.
katika taratibu. Na utukufu wa kichwa sio miguu. Kwa hiyo pia kule kuingizwa katikati ilikuwa ni sehemu yake yani.
Hata lakini sasa pia ukija kwenye zile furudhul wudhu zimekuja kwa taratibu, wanasema ile idha qumtum ila swala, ambayo idha dharfu lima yustaqbal min az-zaman, mkitaka, yani pale mkitiania, basi fabda'u biwujuhikum.
Ndio.
Ushaona sasa yametuelekeza, je, ukitoka uso enda wapi?
Kwenye mikono
Na ndio tunavyotawaza, na ndio sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
sasa
Sawa.
au si ukitoka kwenye mikono.
Kweli. Kichwa.
ndio unakuja kwenye kichwa.
Sasa kwa vile taratibu kimekuja kichwa, haya ni kichwa. Je, kichwa nayo kimekaa kati ya kuosha, chaoshwa pia?
Kichwa ni cha kupangusa.
Kwa hiyo libayani alhukmi,
Ili kubainisha hukumu ya kichwa
kwamba kichwa kazi yake famsahu. Je, baada ya mashi twaeleana na mashi au ni kuosha?
biruus.
Twarudi kwenye hukumu ya kwanza, wa arjulakum. Lakini mguu una haki ya kuoshwa. Pamoja na yote hayo, hii taratibu imeonyesha libayani alhukm, kwa sababu angeacha hivi hivi famsahu biruusikum, au sivyo, wa arjulakum ila alka'baini, isingekuwa yafahamika tu mpaka yahitaji bayani, na bayani yenyewe ndio hiyo kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sunna ndio inaobainisha Qur'ani.
Libayana al-hukm. Naam.
Mmepataje kwamba famsahu biruusikum na kwamba arjula ni kuosha? Pia Mtume masaha wa ghasala rijlaini. Allahumma in kana ash-shakhs labisa al-khuffaini.
Ndio masaha alayhi.
Hapo anapaka naye.
Naam, tuendelee Sheikh.
Tayib. Kisha Allah akasema wa in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa na janaba basi jitaharisheni kwa kuoga.
Sheikh, tuchukue mapumziko mafupi alafu tutarudi inshallah.
Tayib, inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi kisha tutarudi. Ubku maana wasanaudu inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara yako ya kwanza unakuwa upo hewani sasa hivi, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat. Tulikuwa kabla kwenda mapumziko tunazungumzia hukumu ya tahara, na ilikuwa tunazungumzia kuhusu udhu, namna ya kutawadha vile ambavyo Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ambaye anasherehesha hizi aya ni shekhe wangu Ali bin Nasr. Ilikuwa tumemaliza kuhusu udhu, tunaingia kwenye masala ya kuoga josho kubwa na kuendelea ili kukamilisha aya hii ambayo ni aya 6 min suratul Maida. Sheikh, tafadhali, jazakallahu khair.
Naam. Bismillah. Kwa hiyo Allah akasema in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa na janaba basi jitoharisheni, yani kabla ya kuswali. Kuna kujitoharisha hapa kwa maana kuoga kwa sifa ile ambayo inatakiwa katika Uislamu. Na wengine ambao wametajwa baada ya hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Na ikiwa nyinyi ni wagonjwa, kwa hiyo hamwezi kutumia maji, au mkiwa mpo safarini kwa namna moja au namna nyingine mkakosa maji, au jaa ahadukum min alghait, au mmoja wenu amemaliza kujisaidia haja zake, au lamastumun nisaa, au mkawa mmekutana na wanawake katika ile hali ya jimaa, halafu falam tajidu maa, hamkupata maji ya kutawadha,
Moja.
Angalia lugha ya Qur'an.
hamkupata maji ya kuoga kujisafisha, fatayamamu, basi kuna mbadala nako ni kutayamam, kutumia mchanga.
Naam Sheikh, hebu
Yani nasema Qur'ani sasa hivi katika fasihi simulizi wasema tafsida, kupunguza ukali wa maneno.
Na tafsida
Watu wa kisasa hawana haya hizo. Mtu azungumza kwa raha, wakati huo una mke. Sisi hatukufundwa hivyo, usijui ukamfanyaje, atoa na ishara hasa.
na ishara na
Yani kiasi ya kwamba awashawishi watu wengine, pengine ni mwanamke hajui maneno yale au sivyo, au ni mtoto mpaka hata kaajue haja gani. Watu wakubwa wakielezwa katika lugha waelewa. Au la mastumun nisa, au ukamgusa mke.
moja kwa moja
Sasa kwa mtu anayejua la mastumun nisa, kisha tu umguse ndio ukatafute maji,
Allah.
inakuwa tofauti.
ushaona? Sasa ingawa tafsida umepunguza ukali wa maneno.
Inaitwa tafsida hiyo, inaitwa tafsida. Na
Na Qur'an
mashaallah.
Bwana usinini mdomo sasa, wasema usinifanyie ufisadi kwenye mdomo wangu, kumbe wakusudia neno jingine zito.
Na hapo anapogusia shekhe, Qur'ani inatufundisha adabu ya mazungumzo,
adabu alhadith.
Naam, adabu alhiwar.
adabu ya mazungumzo, jinsi unavyozungumza na watu. Siku moja niliwahi kumsikia khatibu msikitini anazungumza, akizungumzia masuala ya wanawake, akawa anazungumza hali ambayo inasisimua kama vile unaona lile jambo.
Hali ya kutokuwa na haya.
Mimi nikasema hapana, Haiwezekani, lazima kuwe na hii adab ya mazungumzo pale unapozungumza na watu kwa ujumla, mambo kama haya, sababu huwezi ukaleta sura ya kimazungumzo kiasi kwamba mtu unaona kile kinachofanyika.
Yule atakaonyesha ufundi tu
Lakini ala kule anafikiri yani kuna haja kubwa sana ya kuweza kwa sababu uslubu wa Qur'ani maeneo mengi au sio yote, unaposoma Qur'ani inapofika hapo basi inakuwa kuna tahdhibi ya alfadh, yani lafdhi zinachaguliwa
yani Allah atujua mpaka ajua pia maneno haya watu watasikia kichefuchefu, yashmaizu biha, ukisema kwa namna ile.
nufus. Kweli
La taqulu ra'ina.
kuchagua ni maneno, kuchagua
Kuchagua maneno.
Pia raina kwa Mayahudi na maana nyingine kwamba ni mpumbavu wetu. Sasa kwa vile aliwajua wale, akawaambia tumieni neno hili, qulu ndhurna.
ndio hivyo. Je, jamani tusije tukatoka sana sababu aya hizi, aya maneno haya sana tuko kwenye TWAHARA, mkitupeleka kidogo maana hapo maana hizo kwenye maeneo ya Qur'ani kuna maeneo, kuna eneo hilo lao kama ingelikuwa si kuchaguliwa maneno kwa ni hatari, kama kisa cha Zulaikha pale na Yusuf kupasua na makanzu nini pale, lakini unapita pale kawaida tu yani kabisa yani
Tutakwenda mbali. Taratibu. Nakwenda.
Ladha unaipata na ladha ya maneno pia ya kuzungumza. Kwa sababu mtu mzuri wa kuzungumza ni yule anayezungumza maneno yakafahamika na alafu kwa ulaini, na inaitwa katika sheria almudara,
kabisa kwa ulaini kabisa.
Mudara, naam.
Jamani,
iblaghu alhaqi an tariqi lin.
Mashallah.
mashaallah.
Kwa hiyo mbadala wa watu hawa ambao amewataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa ni kwa sababu hawezi kutumia maji, msafiri yawezekana eneo ambapo yupo hamna maji ha?
Naam, hamna
Na hao wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja hapa akasema falam tajidu ma, na hii ndio sababu.
ma
Na hii taban ni wakati gani mtu anatayamam. Moja ya sababu hizo ni kukosa maji au kuwa mgonjwa, yani kushindikana kuyatumia maji, pamoja na kwamba yapo, lakini kuna sababu hawezi kutumia mtu maji, au akitumia atadhurika na hayo maji kwa kuyatumia.
mambo mtu hawezi kuyatumia.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mbadala ambayo ni kutayamam.
Watayammamu sa'idan tayyiba.
Kutayamamu inatumika neno hili kwa lugha ya Kiswahili tunasema kutayamamu pia, lakini maana yake ni kutumia mchanga. Tayamamu saida, kusudieni kutumia mchanga ambao ni tayyiban, mzuri, mbadala.
Yani kutumia mbadala ndo kutayamam.
Naam, naam.
Sasa hiyo ni mchanga, ikusema tayamamu basi ukikosa la mwanadamu basi la mbwa pia, maanake tumia mbadala kwa maana nyingine, lakini katika lugha yetu ya sheria ni kutumia mchanga.
Naam, naam. Kwa maana nyingine ya kilugha kutumia mchanga, naam. Na Mwenyezi Mungu akaelekeza jinsi ya kutayamam, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum minhu,
Naam,
ni kupaka uso na mikono tu basi, huo mchanga.
na mikono.
Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki kuwekea ugumu katika kutekeleza amri zake, katika kutekeleza hukumu zake, lakini Mwenyezi Mungu naam.
Na hapa kuangalia katika kitu muhimu, iangalie idha kuntum ila swala, kwamba isikufanye pia swala ikupitwa wasema maji sina, au sio? Kuna mbadala.
Au ukaona baridi kali sana,
Ukasema swala hamna, maanake idha kuntum ila swala.
faghsilu.
Au baada ya kuwa wewe umekaa wataka kuswali ni alfajiri, baridi nkali, au umekaa na mwanamama likatokea hilo neno ambayo ni sheria yako, na maji hamna, yamekatika kama sasa hivi maji mara yamekatwa, na ndani ya sijui mwaita jaba dude gani hamna maji, au sivyo?
Tatizo la maji. Sasa
Je, swala ikupite? Fatayammamu.
Fatayamam.
Na je, wasema nitaswalije na mimi ninaja? Yote tayamamu inakaa, yani mbadala wake ni tayammum.
Na hii pia ni kama aya ilivyomalizia ni kuonesha wepesi wa dini ya Uislamu.
Sana.
Mashaallah.
Dini hii sio ngumu, dini nyepesi, ina mbadala. Tena si mbadala mmoja, mbadala zaidi ya mmoja. Yaani ikifikia kwamba ile ya asili ya mwanzo imeshindikana, unakuja ya pili, unakuja ya tatu, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
alayhi
wasallam.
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 Je, kwa leo hizi aya ukizitazama katika mwelekeo wake mkubwa katika eneo la tahara, imetaja tahara ya hadathi ndogo, imeingia kubwa. Hapa mimi nataka kuzungumzia kitu kimoja kikubwa hapa ambacho imeonekana wanakisema wanachuoni kuhusu masala ya kuoga janaba. Nataka kutaja baadhi ya faida kubwa ambayo umeitaja baadhi ya ulama, hadithi zile ambazo zimekuja kuonyesha mtume alikuwa anaogaje, ni wakeze ndio wamezitoa. Yani hadithi ya mama Maimuna, hadithi ya mama Aisha ndio ambayo imekuja kuzungumzia ile kaifia ya mtume alikuwa anavyooga. Na hii ndio
Hebu toa faida hapo, toa faida. Kwa hiyo kuoa mwanamke zaidi ya mmoja ili aeleze sheria katika kitu muhimu sana. Au mwanamke ana akili nzuri akamata vizuri akisoma
Sababu Abu Bakar alikuwa anaenda lakini hawezi kufika mama chooni, hawezi kutoa ile picha.
Hawezi.
Kwa hata kuna baadhi ya masail kama vile Abdullah ibn Amr alikuwa anaona kwamba mwanamke akiwa amesuka ilikuwa akioga janaba alikuwa anaona kwamba lazima afumue, mpaka anafanya kukosolewa na wakeze mtume kwamba mimi nilikuwa naoga na mtume wa Mwenyezi Mungu na mimi nimesuka nywele na nina nywele nyingi na hanikatazi na wala haniambii nifumue. Mpaka asema kwa nini asiwaambie wanawake wanyoe mapara sasa ili waoge vizuri?
ili waoge vizuri.
Kwa hiyo kama ingelikuwa huyu aliyo nje hajui, akabidi aweke msimamo tofauti. Kwa hiyo
Kisha hikma ya Allah akaachwa mwalimu mkubwa ni Humaira, kitoto kidogo. Mtume afa, Bibi Aisha na miaka 18 na afundisha mashekhe wa maswahaba.
Allah Allahu Allahu Akbar Allah.
Mashallah, mashallah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo takriban kama nilizungumza ile kuwa wakati mwingine hata zile shubha na mtume alikuwa yuko hivi, alikuwa anaoa, wale ni walimu. Kuna mambo mengine wanaume watashindwa kuweza kuyachukua na kuyaona.
Kwa hiyo ni radi ya Salman Rushdie kwamba mtume eti ameoa kwa matamanio, ameoa kwa malengo ili huu umma upate taaluma. Lam yatazawaj shahwaniya.
Na pia kama ni shawani angetafuta
Mbona alianza kuoa mtu mzima?
Watoto wadogo. Mtu mzima ana miaka,
mtu mzima
Mbona alikuja oa mtu mzima zaidi Sauda binti Zama?
na Sauda.
mashallah. Alikuwa mtu mzima zaidi kuliko Bi Aisha,
Ala kuli hali,
Wote.
Bi Khadija.
Sheikh, wallahi kipindi kimekwenda vizuri sana, nawashukuru. Tukutane kwenye kipindi kijacho inshallah.
Allah sana.
Jazakumullah khairan. Ndugu zangu watazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, japo kuna baadhi ya kadhaa nyingi za kuhusu tahara tumezigusa, lakini nadhani kuna mengi ambayo tumeweza kuyaacha, na takriban tupo hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tukutane biidhnillahi taala kwenye kipindi kingine ambacho kitakuja kukujuza mengi katika mambo ya sheria ya dini yako wa Kiislamu. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Sahibu Kisra akatuma wajumbe, akatazamwe huyu Umar anayetajwa huyu ana kitu gani na ana sifa gani. Walivyokuja wakamkuta Umar radhiallahu anhu amelala chini ya jiti kubwa. Nasema jiti maana ni mti mkubwa sana, lakini alala hali ya kuwa akoroma.
Kubwa. Naam.
Basi mmoja katika mshairi akasema, waraa sahiba Kisra arraa Umara tahta ad-dawhati biburdihi mushtamila faqala qawlata haqqin asbahat mathala wa asbaha aljilu ba'da aljili yarwiha. Asema ilimtisha huyu mfalme wa Persia au wa Fursi kumuona Umar yuko kwenye mti mkubwa amelala amekoroma. Akasema neno ambayo leo imekuwa ni mithali ya kuigwa kwa neno hili. Neno gani alolisema yule sahiba Kisra, yule mjumbe?
للهدى والناس آي النيرات.
من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.